Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni kama siku mbili hivi baada ya Spika wa Bunge Job Ndugai kusitisha uwakilishi wa makamu mwenyekiti wa Bunge la Afrika Mashariki PAP Stephen Masele akimtuhumu kwa ukosefu wa nidhamu. Mbunge huyo amesema ingawa alimsikiliza Spika lakini hakumwelewa. Masele amesema hayo wakati akihojiwa na moja ya chombo kimoja cha habari kuhusu hatua yake ya kutakiwa kurejea nchini kutokea Afrika Kusini anakohudhuria vikao vya bunge hilo. Alipoulizwa anazungumziaje hatua ya Ndugai, Masele amejibu, nisingependa kulizungumzia kwa sababu nimemsikiliza lakini sikumwelewa. Kuhusu kauli yake kuwa wakati Ndugai anamuita arudi nchini na waziri mkuu alimpigia simu aendelee na kazi, je, sio kwamba anachonganisha mihimili ya dola? Masele alijibu, hapo ilikuwa inazungumzia nchi ambayo inawakilishwa na serikali, hivyo bunge haliwezi kuingilia masuala ya serikali. Ninatimiza majukumu yangu kikamilifu na kwa uweledi. Ni vyema taarifa zinazosemwa ninafanya mambo ya hovyo hovyo zingeelezwa kinagaubaga ni kitu gani ninafanya huko kuliko mambo kuwa mafumbo. Mimi ni mtu ambaye nina heshima zangu, nina wananchi ninaowaongoza, nina familia, ninastahili kuheshimiwa, anasema Masele. Alipoulizwa kilicho nyuma ya jambo hilo, Masele amesema aliunda tume ya kumchunguza rais wa bunge la Afrika anaitwa Roger Dan anayetuhumiwa kwa rushwa, matumizi mabaya ya ofisi, undugu pamoja na tuhuma za ngono, kashfa ya kulazimisha wafanyakazi kwa ngono. Bunge limeazimia kuunda tume ya kumchunguza. Ripoti ilikuwa iwekwe mezani ndani ya bunge la Afrika juzi na kujadiliwa. Kwa hiyo huyo rais kwa kuona kwamba mimi makamu wa rais nasimamia na kuongoza bunge kujadili ripoti hiyo, anatambua misimamo yangu, sipendi mambo ya hovyo hovyo, akaamua kumtumia spika wetu wa nyumbani, Spika Ndugai, ili aweze kuniita haraka nyumbani ili niweze kushindwa kuweko hapa Afrika Kusini kuongoza vikao ambavyo vimejadili ripoti ya uchunguzi. Hiyo ndio sababu kubwa, anasema Masele. Alipoulizwa iwapo atarejea nyumbani nchini Tanzania, Masele anasema alikuwa njiani, nitarejea nyumbani, niko njiani naelekea nyumbani, nitaripoti kwenye kamati ya nidhamu ya bunge kama nilivyotakiwa na spika. Anasema alipoulizwa iwapo wakati uchunguzi huo unaendelea, je, rais wa bunge la Afrika Roger Dan alikuwa amewekwa pembeni, ambapo Masele amekiri alikuwa amepumzishwa. Unapochunguzwa, unapofanywa uchunguzi wa kina, automatically kanuni ya mambo ya maadili ya Umoja wa Afrika inakupa upishe uchunguzi. Kwa hivyo anapopisha yeye uchunguzi, mimi makamu wa kwanza, kanuni zinatakiwa ndiye nitakuwa mkuu wa shughuli zote, nitasimamia shughuli zote za uendeshaji wa shughuli za bunge. Kwa hiyo hofu yake ilikuwa kwamba nikikaa mimi kwenye kiti nitahakikisha kwamba yeye anapisha uchunguzi, lakini nataka niseme kwamba tume ya uchunguzi imeleta ripoti na imeanika ana kesi ya kujibu kwa uchunguzi wa awali, ana kesi ya kujibu ya unyanyasaji wa kijinsia, na hivyo tunapeleka jambo hili kwa Umoja wa Afrika kuweza kufanya uchunguzi wa kina na kisha kuchukua maamuzi yanayostahili dhidi yake. Alipoulizwa iwapo hadi wakati huo bado ni kaimu rais wa bunge la Afrika, alijibu ndio. Kuhusu kutii amri ya Spika Ndugai, Masele amesema yeye ni mtiifu, hivyo atatii wito wake na anaheshimu. Alipoulizwa iwapo kuna uungwaji mkono au wanamtenga kutokana na hayo yaliyotokea, ambapo Masele amejibu, nimekuwa bize na kazi, sijawahi kufuatilia wala kuzungumza na watu lakini naamini mtu yoyote mpenda haki ambaye anachukizwa na vitendo viovu ikiwamo unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake mahala pa kazi, watoto wa shule na watu wote kwenye jamii zetu, ni lazima aniunge mkono kwenye vita hii ambayo napambana nayo. Juzi Spika Ndugai alitangaza kusitisha uwakilishi wa mbunge Masele katika bunge la Afrika hadi kamati ya maadili itakapokamilisha uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili. Spika Ndugai alisema Masele ambaye ni mbunge wa Shinyanga mjini CCM ana matatizo ya kinidhamu ikiwemo kuchonganisha mihimili. Amesema Masele amekuwa akipeleka maneno ya uongo kwenye ngazi ya juu ya serikali na kwamba amekuwa akiitwa tangu Jumatatu arejee nchini kuhojiwa na kamati ya bunge haki na maadili na madaraka ya bunge, lakini aligoma. Amesema mbali na kamati hiyo ya bunge, Masele pia anasubiriwa na kamati ya chama chake ambayo nayo ina mambo ya kumhoji. Ndugai amesema Alimwandikia barua rais wa PAP Dang kumweleza juu ya kusitisha kwa muda uwakilishi wa Masele kwenye bunge hilo ili arudi nyumbani kujibu mambo yanayomhusu. Jana kwa mara nyingine tena sakata hilo liliibuka bungeni mara baada ya mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa CHADEMA kutaka apewe ufafanuzi kuhusiana na jambo hilo. Msigwa ambaye alisimama baada ya kumalizika kwa kipindi cha maswali na majibu aliomba mwongozo kwa mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge akitaka kujua kosa linalomsibu Masele. Bunge limekuwa likichagua wawakilishi mbalimbali katika maeneo, mojawapo ni wabunge wa Afrika. Lilitaka lipewe mwongozo wako kwa sababu bunge hili ndilo lilimchagua wawakilishi wa bunge wa PAP. Sasa inapotokea mbunge mwenzetu anakuwa suspended, anasimamishwa wakati bunge tulimchagua hatujajua kosa lake, uhalali huo unatoka wapi? Kwa sababu hao watu tunawachagua kutuwakilisha hawajateuliwa na mtu, ni bunge. Tulipiga kura hapa wakatuwakilishe kwenye wabunge mbalimbali. Nilitaka kujua hawa wawakilishi wetu wanakuwa suspended vipi ili tuone tunawakilisha taifa vipi, maana hayo mambo mtu anawakilisha taifa alafu anasimamishwa tu, kuna kitu bila bunge kujadili. Mtu anayewakilisha taarifa analeta sifa kwa taifa, inatuchafua kama taifa. Nilitaka nipate bunge linakuwa na nguvu kiasi gani la kuwalinda hawa tunaowachagua kuwawakilisha nchi zetu, anauliza Msigwa. Akijibu mwongozo huo, mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge alimtaka Msigwa kuwa na subira, kwani mambo bado hayajakaa vizuri. Mheshimiwa Msigwa, kanuni zetu Waswahili tunasema tusiwahishe mambo. Juzi Mheshimiwa Spika alisemea hapa na amelielekeza linaenda wapi. Tunapokuja sasa tu tunapata nafasi ya kuyasema haya na kuuliza usaidiwe, bado huo mlango haujafungwa, uwe na subira, alisema Chenge. Bwana, hebu tumsikilize hapa namna ambavyo huyu anaitwa Stephen Masele alivyojibu kauli ile ya Spika, alivyomjibu Spika Job Ndugai, alafu usisahau kunipa maoni yako.
Sijagonganisha mihimili na ninatimiza majukumu yangu kikamilifu na kwa weledi. Ni vyema taarifa zinazosema nafanya mambo ya hovyo hovyo zingeelezwa kinagaubaga ni kitu gani ninafanya kuliko kusema mambo kwa mafumbo. Mimi ni mtu ambaye nina heshima zangu, nina wananchi ninaowaongoza, nina familia, ninastahili kuheshimiwa. Mimi nimeunda tume ya kuchunguza rais wa Bunge la Afrika anayetuhumiwa kwa tuhuma za rushwa, matumizi mabaya ya ofisi, undugu pamoja na tuhuma za ngono, mnaita kashfa ya kulazimisha wafanyakazi kwa ngono za lazima. Bunge limeazimia kuunda tume ya kumchunguza. Ripoti ilikuwa iwekwe mezani ndani ya bunge jana na kujadiliwa. Kwa hiyo huyu rais kwa kuona kwamba nikiwa mimi makamu wa kwanza wa rais nasimamia na kuongoza bunge kujadili ripoti hiyo, na anatambua misimamo yangu, sipendi mambo ya hovyo hovyo, akaamua kumtumia spika wetu wa nyumbani ili aweze kuniita haraka nyumbani ili niweze kushindwa kuwepo hapa Afrika Kusini kuongoza vikao ambavyo vingejadili ripoti ya uchunguzi. Hiyo ndo sababu kubwa. Nitarejea nyumbani, niko njiani naelekea nyumbani na nitaripoti kwenye kamati ya nidhamu ya bunge kama nilivyotakiwa na Mheshimiwa Spika. Unapochunguzwa, unapofanyika uchunguzi wa kina, automatiki kanuni za mambo ya maadili ya Umoja wa Afrika zinakupasa upishe uchunguzi. Kwa hivyo anapopisha yeye uchunguzi, mimi makamu wa kwanza, kanuni zetu zinatamka kwamba ndiye nitakuwa mkuu wa shughuli zote na nitasimamia shughuli zote za uendeshaji wa shughuli za bunge. Kwa hiyo hofu yake ilikuwa kwamba nikikaa mimi kwenye kiti nitahakikisha kwamba yeye anapisha uchunguzi. Lakini nataka niseme kwamba tume ya uchunguzi imeleta ripoti na amebainika na kesi ya kujibu kwa uchunguzi wa awali, ana kesi ya kujibu ya unyanyasaji wa kijinsia, na hivyo tunalipeleka jambo hili kwa Umoja wa Afrika kuweza kufanya uchunguzi wa kina na kisha kuchukua maamuzi yatakayokuwa yanastahili. Unaweza kusema nisingependa kuizungumzia kwa sababu nimemsikiliza lakini sikumuelewa. Unajua, hapa tunazungumzia nchi na nchi inawakilishwa na serikali, kwa hivyo bunge haliwezi kuingilia masuala ya serikali. Mimi ni mtiifu, nitatii wito wake na namheshimu sana. Nimekuwa busy na kazi, sijaweza kufuatilia wala kuzungumza na watu, lakini naamini mtu yeyote mpenda haki ambaye anachukizwa na vitendo viovu ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia ya wanawake pahala pa kazi, watoto wa shule na watu wote kwenye jamii zetu, ni lazima niunge mkono kwenye vita hii ambayo napambana nayo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.